Zote atasalia moyoni petu. Haya, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba wazee kutoka ukoo wa Ogaden mjini Garissa wameahidi kushirikiana na vyombo vya usalama katika kaunti hiyo kukabiliana na magenge ya uhalifu ambayo yamekuwa yakiwatia hofu wananchi na kusaidia kurejesha utulivu wa kiusalama katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa uchaguzi na kumchagua mwenyekiti wa ukoo mdogo wa Rer Isak unaopatikana ndani ya ukoo mkubwa wa Ogaden, wazee hao walijutia kuwa mashambulizi ya mara kwa mara yamezua hofu miongoni mwa jamii na kufanya iwe vigumu kwa wanawake na vijana kuendesha shughuli zao za kawaida kwa uhuru. Wakiongozwa na mwenyekiti mpya aliyechaguliwa Idel Hirole, wazee hao walisema watashirikiana na machifu pamoja tu na wasaidizi wao na polisi kushirikiana na taarifa kuhusu tu na shughuli zinazotiliwa shaka na kuhakikisha amani inatawala hasa wakati nchi inapokaribia kipindi cha uchaguzi. Katika miezi kadhaa iliyopita, polisi mjini Garissa wamekuwa wakiendesha operesheni za kuwakamata wahalifu ambao wamekuwa wakiwatia hofu wananchi kufuatia malalamiko ya umma kuhusu ongezeko la mashambulizi.
Tukitoka msikiti hatuna nafasi, huwezi ukatembea mpaka mobile iende, wezi wakushike, alafu nasikia tu watu wanalalamika, wakina mama hawezi wakaenda sokoni.
Tumeona kuna tatizo ndogo ndogo ambao wanafanyika kila sehemu ya Garissa, na hiyo hatutaki. Tunataka wazee wale wamekutana hapo, kila mtu, kila moja yao amerudia kwao kwake akiwa anahubiri kwa usalama.
Kila chairman nimesema wafanye na jukumu ya kulinda na amani. Kila chairman na kila area mko na chief, na wafanye na chief yao, washikane na kwa bega kwa bega, waangalie mambo ya security vizuri sana.
Sisi tukiwa wazee wa Garissa tutahakikisha kwamba tutafanya juhudi kwa hali ya juu sana kupigana na hiyo mambo ya ukosefu wa usalama katika mji hii wa Garissa, na tutafanya kazi na serikali.
Tukiangazia sasa.